E bwana, kama kawaida twende tour Mikumi National Park, tuko waterfall, tunaendelea kuenjoy madini.com. Mic zetu nazo zimeweka jiwe la msingi.
Ngoja tu nikwambie kiufupi. Yaani hii hapa falls inaitwa Choma Waterfalls. Na inaitwa Choma Waterfalls kwa sababu yani Choma ndo mji wetu. Mji wote unaitwa Choma. Waterfalls kwa sababu ya maji yanavyoshuka. Ila jina lake halisi panaitwa Rubeho, hiyo kwa Kiluguru. Maana yake ubaridi. Ehe. Ndio hapo wazee wakapagea jina Rubeho kwa sababu ya ubaridi. Ukiwa juu kule unahisi joto, lakini ukishuka huku kuna kiubaridi unakihisi.
Okay. Kwani kuna ushai kupungua uikogo hivi miaka na miaka?
Yaani hapa uwaga tu inapungua na inajaa, lakini haijawahi kukaukaga kabisa. Haijawahi kukauka kabisa.
Wageni gani sana sana, labda lugha, maana watu wanakuja wageni wa aina mbalimbali. Lugha inakuwaje?
Wanakuja wageni wa mataifa tofauti tofauti. Na kuongea nao tu ni kawaida tu kwa ishara nini, kwa sababu huwezi ukaelewa lugha zote.
Oh, akija Mchina hapo unamuelezea kwa ishara tu.
Ishara tu namuelekeza, akielewa basi.
Kwa mfano kama ni Mchina hapo unafanyaje?
Eh?
Kama ni mimi ndo Mchina sasa sikuelewi, niambie kuhusiana na hii. Unanielekezaje kwa ishara?
Ah, sasa ndio nakuelekeza tu hata kwa Kiingereza. You are welcome Choma Waterfalls. You are welcome Rubeho. Hivyo tu yani tuna jaribu jaribu hata blocken hivyo hivyo.
Au vipi? Unyama sana, umetisha.
Unyama kama wote.
Chi.
Naam.
Eh bana, nataka kuambia kitu kimoja.
Naam.
Hii inaitwa marimba.
Yes.
Sasa unaweza kuniambia kitu kimoja kwamba huyo mzungu au Mwafrika alitoka hapa kaenda Ulaya akaona kinanda akaja Bongo akatengeneza marimba, au mzungu alikuja huku akaona marimba akaenda Ulaya akatengeneza kinanda?
Na yep. Na no, nasema mzungu alitoka Ulaya kaja Afrika ndio kaenda kutengeneza kinanda na gitaa nini kila kitu, yani zile nyuzi vitu vote viko huku.
Ni aje kwanza raha?
Na safi kabisa dadangu.
Hizi ngoma ambazo tulikuwa tunazisikia hapa, hizi ngoma za asili, ni asili ya wapi?
Hii ni asili ya Waluguru.
Asili ya Waluguru.
Inaitwa mkwaju ngoma.
Okay, hizi ni ngoma gani tulikuwa tunacheza, zinaitwaje haswa?
Inaitwa mkwaju ngoma, inaitwa ndio ngoma yetu, inaitwa bendi. Kama mwali ananema hivi, sisi huko kawaida kama dadangu akafikia umri wa kuweza kumtoa ndani akapata nani, tunamnema na ngoma hii ya Kiluguru.
Okay. Mpaka kwa nini hii ni kwa ajili ya wale wadada labda wakishaolewa ndo wanatolewa nje mnawapigia?
Napigia hii kama kina dada ndio wa kutolewa kutoa nje, ndio tunapigia hii hapa.
Ah, sawa sawa. Wewe kama Mtanzania hujawahi kufika pande hizi, aidha uko mkoa wote, mimi nimekuja kukuwakilisha wewe, lakini pia na wewe una nafasi yako kuja kutembea tembea, kujionea. Kuna watu kutoka mataifa mbalimbali tumewakuta hapa, kuna Wachina. Nimekuja na wabongo wenzangu kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro. Yo, tunaendelea kuenjoy kifupi, twende tour. Yo, wanangu wa Twende Tour kama kawa, wanasema tunapigaga story na watu ambao wanapenda kutembea tembea kwa akili. Mimi naitwa Nemmykim na kama kawaida bana, leo nimedondoka moja kati ya sehemu ya ndoto zangu au vipi, panaitwa Mikumi National Park kama unavyoona kwa watizamaji wa episodi zetu za Twende Tour za madini.com ya East Africa Radio. E bana, tunaingia humu ndani alafu utaona maajabu kibao. Tutazungumza pia na matua guide ambao watatuonyesha vivutio vilivyomo humu ndani, lakini kikubwa zaidi ni wewe mtazamaji wangu popote pale ambapo unatizama episodi hii ukiwa unatufuatilia kupitia session yetu ya Twende Tour. Kikubwa zaidi mimi ninachoweza kukuambia bana ni utaenda kuenjoy kama mimi nilivyo excited. Umeiona waterfall, leo tunaenda kuona wanyama mbalimbali, lakini pia tunapiga story na wadau wa masuala ya tour guide. Big shout out pia kwa mwanadada anaitwa Rukia Pesa Tour and Safaris ambaye ndo amefanikisha safari hii.
Hello Africa, hello everyone. This is Rukia Pesa Tour and Safari. Yes, mimi hapa bana naitwa Rukia Bakari Pesa, lakini ni CEO wa kampuni ya Rukia Pesa Tour and Safari. And leo bana nimeleta grupu yangu ya watu 30 ndani ya Mikumi National Park as you can see.
Twenzetu tukajionee maajabu ya Mikumi National Park. Let's Yo, bana, tuko zetu katikati ya Mikumi National Park pande za Morogoro, Tanzania. Kama kawa twende tour ya East Africa Radio madini.com. Na tumeamua baada ya kutembea na kuona wanyama wengi sana, sifa zao nyingi sana, tumeamua tuje tupige story na moja kati ya tour guide ambaye alikuwa anatuonyesha na anatuambia. E bana brother, hebu tuambie hapa kwanza panaitwaje?
Hapa panaitwa Hippo Pool. Ni sehemu ambayo ni territory ya hippopotamus na crocodiles. Ya, lakini government wamejaribu kuenlarge kwa ajili ya wapate fursa ya kuishi. Kama unavyoona kwa pale, ile ni territory ya hippos, na upande ule wa pili kama unavyoona kwa mbali, tutatembea baadaye kwenda kuona kule, kule kuna mamba, lakini wale mamba hawawezi kuvuka kuja kuwafuata hawa hippopotamus kwa sababu wana barrier pale kama border. Ukiangalia kwa mbali pale unamwona pale kuna mamba pale, lakini hawezi kuvuka kuja huko because pale kuna border, kama vile lazima upate visa.
Okay.
Kwa hiyo ana cross kupita huku ameliwa au ni fujo.
Nani analiwa? Analiwa mamba, analiwa kiboko.
Kiboko mwenyewe ni mwamba balaa. Usimwone anakula majani, ana meno makubwa, ana nguvu, lakini sasa kama unavyoona wote wanapenda maji, lakini wameshaweka barrier generation to generation na hawawezi kuvuka. Kwa hiyo ile ni territory ya mamba, huku ndo hawa wanaishi hippos, na kama unavyoona wana mafuta mengi ambayo yana sustain especially wakati wa dry season. Kama unavyoona wamejianika kwa juu, yale mafuta ni kama vile nafikiri pia wazungu wamejua kuchukua hiyo kwamba wanaweka kama ile kuzuia jua. So hawa they have the same thing ambao wazungu nafikiri wamekopi kutoka kwa wanyama. There's a lot of things ambao tumekopi kutoka kwa wanyama, kwa hiyo hawapati shida, lakini usiku ndo wanatoka kwenda kwa ajili ya malisho, and they are the very strongest animals in the world. Usione wametulia hapo, hawali nyama, wanakula majani.
Ila wana hatari yao.
Ah, balaa.
Okay. Kuna labda kama hivi watalii wakija kutembelea, labda ilishatokea mtalii akapata labda ajali kudumbukia huko au tukio lolote ambalo hajawahi kutokea.
Hapana, hapana. Sisi kama maguide, we guide people. Kama sisi tumeona tumepaki magari hapa, this is the safest place, na wengine unaona wanaenda kule, lakini guide lazima uwe very very careful kutunza wageni wako.
Alright. Hebu niambie tukio ambalo kwenye miaka yote ambayo umefanya masuala ya tour guide, tukio ambalo huwezi kulisahau lililokutokea ukiwa kwenye vivutio vya utalii, yani linafurahisha, linashangaza, chochote ambacho kilikutokea au kinahuzunisha kiliwahi kukukuta?
The rough part ni kwamba unajua sisi ni binadamu. Hamna kitu kibaya kama unamwona simba anamwattack mnyama kama chui. Yeah. Ndo niliona hiyo attack sikuweza kuamini. So unajua chui is the bravest, alafu ni yule ni jeshi la mtu mmoja. Lakini alikamatwa na hawa masimba jike watatu na wakamkalisha na wakamla. That's unforgettable because nilijua kwamba jamaa wanapanda kwenye miti, wanajitunza na nini, they are very capable of security wise. Lakini lions are lions, my friend. Yeah, sure.
Noma sana. Kwa Mtanzania ambaye anatizama episode ya Twende Tour kupitia madini.com, lakini pia kutokea nchi yoyote duniani anatamani kufika Mikumi na kuja kutembelea, una lipi la kumwambia?
Yani anakaribishwa sana. Yeah, it's the best national park, especially for those guys ambao wako karibu na sisi. Ata enjoy tour. We are here to do a hospitality nzuri ya kuhakikisha kwamba wageni wanafurahi kama nyie tulivyokuwa na nyie leo, na sio mbali, lakini wanakaribishwa sana, ata enjoy kidogo, stress zinaondoka.
Okay.
Yeah.
Tumetoka na mwanadada ambaye mimi namuita ni hustler au hero au mshindi au vipi bana eh? Anaitwa Rukia, Rukia Pesa Tour and Safaris. Niko naye hapa. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Safi sana. Kwanza hongera.
Asante sana, asante sana.
Najua watu wa Twende Tour watajua kwa nini nimekupa hongera, lakini umebahatika kuwakusanya vijana zaidi ya 30 ndani ya kampuni yako ukawatoa Dar es Salaam, ambapo watu tunaaminiaga tukiwa Dando tunakula bata. Ukatutoa Dar es Salaam, tumefika Mikumi National Park kwa ajili ya kuangalia vivutio vya ndani.
Yeah, mimi niliamini katika kuna kupati ama ku have fun kwa kutumia njia nyingine tofauti na kwenda maklabu na sehemu nyingine tofauti. Yaani tunaitumia ile bata yetu lakini kupitia mali asili. Yaani Nipo katika kuendeleza ile tour ya mama ambayo ameiweka. So kama mtoto wa kike nimeona ni ile Royal Tour, yani tunaiendelezaje, kwa sababu mama yeye alishatuonyesha mwanga, alafu nikasema tunaiendelezaje. Kwa hivyo na mimi ndo maana nikaamua kukusanya wana, na hapa tu sio wana ambao wametoka Dar es Salaam tu, yani nimechukua hata kuna wengine wametoka Zanzibar. So nawakusanya wana wote, mimi naita wanakuja kula bata ndani ya mali zetu asili za Tanzania. So kwamba watu wamekubali, kwa hivyo hatujakuja kuzurura, ila tumetoka kupata impact ya vitu, kwa sababu watu wanaona kwamba kumbe kuna hichi kiko Tanzania, kumbe kuna kile. So hivyo tutoke, tusizurure, tutoke.
Au vipi?
Yeah.
Wanasema tembea tembea, ila tembea kwa akili, kama sisi tulivyotembea hadi tukajikuta Mikumi National Park. Hii ni Twende Tour. Naitwa Nemi, yo. Thank you man. Mimi nategemea ma movement makubwa sana, lakini pia mimi najua kupitia hii episode watu wengi sana watatamani twende kula bata pamoja, na tutawapa maelekezo pale Instagram na YouTube. Endelea kutufuatilia.
Yeah.